Alafu tukikaa na wewe kwa matatu na kondakta asahau kuchukua fare yangu, achukue yako, achukue ya mwenzako na asahau yangu. Wacha kumkimbiza na macho ya uchawi. Ati ni kama unamwambia unasahau hii. Kondakta kila mahali anaenda unakimbizana na yeye ndio akujie fare yangu. Mpaka anasimama, akisimama tu kidogo unamuita ati kwani gari ilikuwa pesa ngapi? Ndio akumbuke fare yangu. Wacha usikuwe kama wale watu tulikuwa tunapatikana shule, unapatikana peke yako, mlikuwa na wenzako kwa makosa, ukipatikana ushawaita ati hey, hey, tushashikwa na umeshikwa peke yako. Ati mimi tu najifanya pale kwa matatu, niko kwa Google search naangalia, naona hey, Manchester United haitapiga mtu msimu huu, hey, Chelsea nini. Wewe unataka kuita makanga, eh? Mimi niko pale Google search naangalia which coach is killing Manchester United kwa sababu niliwaambia Google search, saa hii unaweza search anything you want to know about football pale Google search una search, ukitaka kujua which player does not have rasta in Chelsea inakuletea hapo. Just anything about you want to know about football iko pale Google search. Ukitaka kujua nani anacheza leo, results zimetoka aje, nani anacheza kesho, msimu iko aje, unaangalia pale na link inakuanga hapa kwa bio. Ukitaka kujua hizo details zote unafinya hii link iko hapa, unaona kila kitu about football, si ndio? Kama hujawahi iba mtihani usijaribu. Kama wewe unaonanga tu watu wanaiba na wewe uibi, usijaribu, kwa sababu siku utajaribu ndio siku utapatikana. Sawa? Kwa sababu shetani anakuja anakuambia hey, ni aje si hao wengine wako na wanaiba. Unatengeneza karatasi yako, alafu mnakuja nini, kila mtu unaona anatoa karatasi hapatikani. Wewe wakati unatoa mwalimu anakuambia kuja vile ulivyo, kuja wewe kuja. Unajaribu kumwambia hata wengine wanaiba, mwalimu hataona sijaandika kitu, anaanza kukata karatasi yako, eh? Anakata question paper na hujaandika kitu. Hata kwa maisha ya kawaida, kama hujazoea kuiba, wacha, mm? Kwa sababu siku utajaribu, hiyo ndio siku yako ya 40. Zinakwanga 40 ya akili yako itakuwa 40 moja moja kubwa, mm? Na kwa nini uibe kama unaweza nunua kitu legit tu? Kwanza watu ambao wanataka kununua vitu Amerika, saa hii kazi imefanywa rahisi. Titan wanakuchukulia ile kitu pale US, wanakuletea hapa Kenya. Ukitaka sea shipping, ukitaka kwa ndege, hiyo yote tunafanya na kitu yako inafika hapa, na tunaweza amua tukufanyie hiyo shopping, kitu umeona tufanye hiyo shopping na tukufanyie free. Wewe kitu utalipa ni kununua hiyo kitu na kukuja. Sisi kukununulia tunaifanya free. Kwa mfano, ona huyu ni mtu ambaye ashapata vitu zake, vitu zake zimefika Kenya na zimefika Nairobi na anaenda kuzipata saa hii, kuonyesha kwamba Titan Impex wanakufanyia kazi legit. Anything you see and you love it pale America na unataka ikuje Kenya, Titan Impex wanashughulikia. Namba ziko hapa kama unataka kuwapigia ununue kitu kule. Pia ofisi zetu ziko pale Bunyala Road, ukiingia tu hivi after ile roundabout, ofisi ziko hapo. And of course pia tuko Kamakis. Ukipitia hapo utaona Titan Impex ndio hii na namba ziko hapa, namba ziko hapa. Piga simu, sema uletewe, na hiyo tutasaidia. Titan Impex, the best and the cheapest you will find. Alafu kuna nchi za kusafiri na nchi za kutembea. Nikitoka hapa Kenya niende Amerika, nimesafiri nchi za nje, sawa. Lakini nikitoka hapa Kenya niingie Tanzania, nimetembelea jirani, sawa. Ukitoka Tanzania ukuje Kenya, umeenda tu, umeenda umetembea nchi jirani, sawa. Kwa hivyo tusikae chini ati uko Rwanda, uko Tanzania, uko East Africa, unatupigia simu ati hello, unajua nilienda ng'ambo. Hiyo haiwezi kuwa ng'ambo hapa. Hata tukiwa hapa nchi yetu tunakuona, tunakuonea hapo, uko karibu. Kwa hivyo tarehe 13 wa Tanzania wote, mimi nitakuwa nimetembea pale Tanzania, nitakuwa Dar es Salaam na nitakuwa nachekesha pale Millennium Tower, Millennium Tower ndani ya Cheka Tu. Kwa hivyo Watanzania wote kujeni mnitizame.
Mnitizame. Hiyo kwa Kenya ni hiyo, kwa Tanzania ni kutazama. Kwa hivyo mnakuja mnanitizama, alafu tunasikia vizuri, si ndio Watanzania jameni? Kwa hivyo mtu yeyote kabla niende, usiseme ati uko Rwanda, ati uko ugaibuni. Uko Rwanda, Rwanda hata tukisimama kama nyumba yetu iko juu tunaona ni pale. Sawa? East Africa unatembea uweze safiri. Tukutane Dar es Salaam tarehe 13 Juma, hiyo nitakuwa ni Ijumaa I think, pale Millennium Tower ndani ya Cheka Tu, tucheke pamoja, si ndio? Mnataka tall dark and handsome, si ndio? Hiyo ndio mnataka, tall dark and handsome. Sisi wengine tuangamie, si hiyo ndio mnapanga? Eh? Mnachagua kuna huyu ako na pesa alafu kuna mlingoti pale. Mnawekewa mlingoti, mnawekewa hela, mnasema mlingoti itafaa, si ndio? Kuna shida, tusemi kitu. Wacha sisi tubaki na mifuko yetu mirefu na nyinyi muendee mlingoti, si ndio? Kuwa na mtu hata akona pesa kidogo anaweza kupeleka mahali kama hapa. Unaona? Mahali kama hapa tu kunaitwa Rio Upesi Apartment Sabaki. Sio kila saa unaingia kwa vichochoro. Sometimes toka kwa nyumba yako, enda upumzike mahali kwenye hauna stress. Ingia hapa Rio Upesi Sabaki. I think hapa ni 5 minutes from the airport, 15 minutes from the CBD. Ukitoka tu expressway uko ndani. Sabaki tu katikati ya Signature Mall na Total Petrol Station, unakuwa uko sawa. Tuko na one bedroom, two bedroom, studio apartments. Mahali umerelax, unatumia wifi yako baridi. Unapigwa na hii upepo ya Mombasa Road. Safi kabisa, ni weekendi, kuja upumzike hapa. Hata wewe usikie vizuri, si ndio? Basi. Alafu madaktari, tukikuja kwako kama tuko na shida, wewe ni kazi yako kutuangalia ujue shida yetu. Mambo ya kuuliza kila kitu kama mganga, hiyo wachia mganga hiyo. Sifai kukueleza kila kitu kwa sababu umesomea na uko kazi, unafai uniangalie uniambie kunywa antibiotic, nimeona shida. Kwa sababu wengine tunakuja tunajieleza, alafu unaanza kushuku na kabisa na uja wacha unashuku kwa nini na umesoma. Daktari, ukiniona kama umesema unafaa ujue shida yangu, eh? Na ndio sababu niko na daktari hapa ambaye anaweza kuona hivi akwambie wewe umepona. Tuko na Dr. Musili hapa, tuko Mombasa Road mahali kunaitwa Equity Afya Signature Mall, ndani ya Signature Mall iko hapo. Kama uko mgonjwa na uko Mombasa Road, hii ndio best place unakuja. Affordable services tuna offer hapa. Ukiwa na shida ya meno, ugonjwa yoyote, tunapima na tunakutibu, tunakupea dawa ambazo zitakufanya usikie vizuri, si ndio? Nakumbuka we accept all major insurance covers. Unakuja alafu unashughulikiwa, si ndio?
Mambo inakuwa
Equity Afya Medical Center ndani ya Signature Mall first floor hapa Sabaki Mombasa Road, tukiwa na Dr. Musili na madaktari wengine wote ambao wamejaa hapa kukushughulikia wewe. Alafu kuna vitu ukinipata nanunua, simama mbali na mimi, sawa? Ukinipata pharmacy nimekaribia muuzaji namwambia na sauti ndogo, tafadhali simama mbali, sawa? Ukisikia nimesema uziwa kwanza, tafadhali namaanisha uziwa. Kesi yangu ni special, si ndio? Ukinipata niko mahali nanunua boxer kama mwanaume, nataka nikuashue, usipotoka hapo sinunui, afadhali nikae uchi. Unanipata nanunulia mrembo wangu shughuli nzima hii hapa na Charo Tanzania. Unanipata nachukua kitu hapa, unasimama hapo, utaki ni zawadi msichana wangu. Hii ni ya warembo wasichana, unavaa hii, kwa hivyo inakuwa ni kama ni wewe na ni kama sio wewe, lakini ni wewe. Inakuwa kidogo umebarikiwa kidogo tu. Kwa hivyo hizi zote ziko hapo na unachukua hapa na Charo, hapa kwa Nyerere. Hizi ni boxers, unaonaje? Hapa ni Mikocheni, wale wa Tanzania wanajua. Hapa ndio unapata vitu shughuli za wasichana. Ona hiyo yote hiyo hapa, ona hiyo.
Ona hiyo, ona hiyo, eh? Alafu tunakutana na nyinyi kama bado we, shughuli zote ziko hapa, wasichana ama warembo kutoka East Africa tunawashughulikia sizes zote, na quality ni ile moto kabisa, quality ni ile nzuri. Waonyeshe tu, ona hiyo. Najua sifai kushika, nasikia ni kama nakosea. Anything to do with women, nguo za Nairobi tunaziita za ndani, sijui huku kama ni za nje ama, lakini pia tupo Arusha, tupo Arusha na tupo hapa Dar es Salaam. Kwa hivyo kama uko Tanzania, shughuli nzuri, nguo zako za kujipanga, wacha niziite hivyo, ziko hapa ndani ya Nacharo kwa Nyerere, si ndio?